الحمد لله الذي حكم فأحكم وقضى فأبرم، الذي علم بالقلم علم الإنسان ما لم يعلم. وأشهد أن لا إله إلا الله وصف نوحا بأنه كان عبدا شكورا، ووصف أيوب بأنه كان أوابا صبورا، وجعل النار بردا وسلاما على إبراهيم فكانت له ضياء ونورا، وألقى قميص يوسف على وجه يعقوب فارتد بصيرا، وأرسل سيدنا محمدا شاهدا ومبشرا ونذيرا وداعيا إلى الحق بإذنه وسراجا منيرا. وأشهد أن سيدنا ونبينا محمد رسول الله بعث بشرع كالشمس وضحاها، وبقرآن كالقمر إذا تلاها، وبسنة كالنهار إذا جلاها، فمن أعرض عنهما عاش في ظلمة الليل إذا يغشاها. يقول الله في حقه: يا حبيبي يا محمد، لو أن أولهم وآخرهم وإنسهم وجنهم سلكوا كل طريق واستفتحوا علي كل باب ما فتحت لهم حتى يأتوا خلفك يا Muhammad. Ndugu Waislam, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kumtakia rehma na amani Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, hadhara hii nia yake kubwa ni kumsifu Mtume sallallahu alayhi wasallam na kutaja historia yake na kukumbuka kuzaliwa kwake. Lakini furaha hii hatuanzi sisi, na tendo hili la kumsifu Mtume hatuanzi sisi, alianza mwenyewe aliyempeleka Mtume Allahu jalla jalaluhu, pale aliposema wa innaka la ala khuluqin azim. Aya hii peke yake ina taukid tatu: innaka la ala na azim. Inna ya harfu taukid, na lam ya kusisitiza vile vile ni taukid, na ile sifa ya mwisho ya azim inasisitiza masala hayo hayo, taukidatun athqalu min aljibal, kwa sababu ya Bwana Mtume Muhammad. Na ukisogea mbele kidogo tu katika Qur'an utapita Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kaongeza sifa kemkem juu ya Mtume Muhammad. Pale alipokuwa kila mtume akimuita anamtaja jina lake, ya Adam uskun anta wa zawjuka aljanna, ya Nuhu ihbit bisalamin minna, ya Ibrahim qad saddaqta ar-ru'ya, ya Daud inna ja'alnaka khalifatan fil ard, ya Musa innani ana Allah, ya Isa inni mutawaffika wa rafi'uka ilayya. Lakini alipotaka kumuita Mtume Muhammad hakusema ya Muhammad inna arsalnaka shahidan, kasemaje? Ya ayuha nabii. Hata wakati anapotaka kuzungumza na wake zake alikuwa hasemi ya nisaa nabii, enyi wake wa ya nisaa Muhammad, enyi wake wa Muhammad. Anatumia ya nisaa nabii, enyi wake wa mtume mtukufu wa daraja. Hata wakati Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam katika kadhaya nyingi ambazo ukizisoma utaona kama ni mahala pa lawama inatoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, alikuwa akitumia maneno mengine ambayo sio kawaida kutumika. Afallahu anka lima adhinta lahum, Mwenyezi Mungu amekishakusamehe, kwa nini umewapa ruksa? Ina maana anamsamehe kwanza, alafu ndo anamtajia kosa lake. Kama babako wewe kwamba Leo amekuona umekosa jambo fulani, akakuita kwambia nimeshakusamehe, lakini hujui nini, kisha akakutajia kosa lako. Hivi ndivyo muamala wa Mwenyezi Mungu na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume ambaye kila kitu chake kilikuwa ni sifa na kitukufu. Wenye kusema wakasema, na wengi wakamzungumzia Mtume. Miongoni mwa hao ni wale washairi waliokuwa wanaona mbali, walipozungumzia kisa cha Isra na Mi'raj, wakafika mahali wakasema, hatta balaghta samaan la yutaru laha ala janah wala yukhta ala qadami. Ewe Mtume, ulifika sehemu ambayo haparuki kwa ubawa wala hapapigwi msamba. Mtume alifika sehemu ambayo mbawa ya aina yoyote haiwezi kuruka, hakuna pawa pale. Hata Jibril alifika pale hakuweza tena kuruka zaidi ya hapo. Mtume alifika mahala hapo, hatta balaghta samaan la yutaru laha ala janah wala yukhta ala qadami. Tena nini? Faqila kullu nabiyyin inda rutbatihi wa ya Muhammad hadha al'arshu fastalimi. Hizi zote ni sifa za Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Mtume huyu amesifiwa kwamba yeye ni nur. Qad ja'akum min Allahi nurun wa kitabun mubin, imekuja kutoka kwa Mwenyezi Mungu nur, na nuru hii ni Mtume Muhammad. Baada ya kujitangaza yeye mwenyewe Mwenyezi Mungu kwamba ni nur, kama alivyotusomea kijana wetu Abdullah Rajab akasema, Allahu nuru samawati wal ardh, Mwenyezi Mungu ni nur na mtume wake ni nur na kitabu ambacho mtume kapewa vile vile ni nur. Allahu akbar, inna dina Muhammadin wa kitabahu aqwa wa aqwa muqila la tadhkuru kutuba sawalif indahu talaa alfajru fa atfi'u alqindila. Hii ndo nuru ya Mtume Muhammad iliyokuja nayo. Ikhwata aliman, nuru hii aliyokuja nayo Mtume Muhammad itakuwa ni ajabu kama Waislamu hawanayo, kwa sababu leo tunaishi katika kiza, utadhani Mungu wetu si nuru, wala mtume wetu si nuru, wala kitabu chetu sio nuru. Wakitafutwa watu wanaoishi katika kiza, hakuna kama sisi Waislamu. Ziko wapi zile nuru walizokuja nazo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Mmoja katika washairi maarufu Ahmad Shauqi Bek alipokuwa mtawala wa Misri anakwenda haji, akamtungia kasida akaiita ila arafati llahi ya khaira zairin alayka salamu llahi fi arafati wa yawma tuwalli wijhata albayti nadhiran wasima maqami albishri walqasamati lada albabi jibrilun aminu birahihi rasailu rahmaniyati nafahati wa zamzamu tajri baina aynayka a'yunan min alkawthari alma'suli munfajirat laka ad-dinu ya rabb alhajij jama'tahum libayti tahuri as-sahi wash-shurufat ara an-nasa afwajan wa min kulli buq'atin ilayka intahaw min ghurbatin wa shatati. Mwisho akamaliza akamtuma akamwambia, idha zurta ba'da albayti qabra Muhammadin wa qabbalta mathwa al-a'dhum al-'athirati wa qabbalta mathwa al-a'dhum al-'athirati وفاضت من الدمع العيون مهابة فاضت من العين الدمع وفاضت من العين الدموع مهابة لأحمد بين الستر والحجرات وأشرق نور تحت كل ثنية وضاء ريج تحت كل حصاة فقل لرسول الله يا خير مرسل أبثك ما تدري من الحسرات شعوبك في شرق البلاد وغربها كأصحاب كهف في عميق سبات لأيمانهم نوران ذكر وسنة فما بالهم في حالك الظلمات. Huyu mshairi alikuwa anaona mbali.
Kampa kasida mtawala wake, anamwambia ukienda kule utaona Baitul Alkaaba, utaona Zamzam, utaona Hijri Ismail, utafanya ibada zako, utakwenda Arafat, lakini baada ya kuzuru nyumba ya Mwenyezi Mungu utakwenda zako Madina kuzuru msikiti wa Mtume na kuzuru kabri ya Bwana Mtume Muhammad. Ukifika pale, ukishatoa salamu kwa Mtume, ukishabusu mahala patakatifu palipomfunika Bwana Mtume pale, mpe salamu zangu, mwambie Mtume, shuubuka fi sharqi albiladi wa gharbiha, wafuasi wako mashariki na magharibi ya nchi, ka ashabi kahfin, mfano wao walivyolala ni kama watu wa pangoni, fi amiqi subati, tena usingizi wa hali ya juu. Watu wa pango, kisa maarufu, walabithu fi kahfihim 300 sinina wazdadu 9. Kwa sababu washairi wanapozungumza meseji yao ni tofauti na mtu wa kawaida, na ndio maana Mwenyezi Mungu amewataja washairi katika sura maarufu ambayo kaipa jina la washairi, kaita suratu Shuara, sababu washuara yattabi'uhumul ghawun, kawataja washairi wetu illa alladhina amanu. Meseji yao inafika kuliko mtu wa kawaida anapotoa meseji. Basi anamwambia, mwambie Bwana Mtume, hawa watu ambao umewaletea nuru kana kwamba ni watu wa pangoni walivyokuwa wamelala. Liaimanihim, mikono yao ya kuume kuna nurani, nuru mbili wamezikamata, dhikrun wa sunnatu. Nuru ya mwanzo ni kitabu na ya pili ni sunna ulizowaletea. Fama baluhum fi haliki dhulumat, kwa nini bado wanaishi katika kiza? Mtu ana tochi mbili anamulika, alafu anasema jamani, bado sioni, nimurikieni huko, na tochi mbili amezi, kwa nini bado haoni? Hilo suala ni suala ambalo lazima tujiulize leo Waislamu, tunakuwaje katika kiza? Kiza cha elimu, kiza cha uchumi, kiza cha akhlaq, kiza cha kila kitu, wakati sisi ni watu wa nuru, nuru tatu ya Allah na Rusul na kitabu cha Qur'an. Ikhwata al-iman, nimeambiwa hapa ninazungumza na watu wa mjini, na ulama al-balagha wanasema likulli maqamin maqal wa likulli maqalin maqam, kila mahali pana mazungumzo yao. Tungekwenda shamba tungezungumza mambo ya kishamba, lakini tuko mjini kidogo tuzungumze mambo ya mjini. Na mjini kuna mambo yake, bali si mambo, astaghfirullah, kuna majambo yake. Kwa sababu ikiwa mtu hatotumia vizuri neema yake ya kuwa mtoto wa mjini, ataharibikiwa maisha yake ya dini na dunia na akhira, kwa sababu tu kazaliwa mjini. Hii ni neema ya wewe kuwa mjini, kwa sababu kuna mambo mengi, kuna mazuri mengi, na kama kuna mazuri mengi na mabaya yake yako mengi. Kuna watu wengi, watu aina nyingi, na watu hawa wanne ndio tutakaowazungumza, wote wako mjini: ghaniyun, alimun, faqirun wa jahilun. Hapa mjini kuna watu hawa wanne, hawa ni muhimu sana. Kuna mtu anaitwa tajiri, kuna mtu anaitwa shekhe au mwanachuoni, kuna mtu anaitwa mjinga, na mjinga sio matusi, ni mtu ambaye hajui, na kuna mtu ambaye anaitwa fukara. Hao wote wako mjini. Abdullah ibn Umar aliwaona zamani akasema, qiwamul hayati bi arba'in, hii ndo miguu ya maisha. Miguu ya maisha, maisha yanasimamia miguu minne. Alimun amilun biilmi. Hapo mjini lazima apatikane mwanachuoni mwenye kuifanyia kazi ilmu yake. Wajahilun la yastakbiru an yataallam, na hapo mjini lazima apatikane mjinga ambaye hana kibri ya kwenda kusoma. Wa ghaniyun la yabkhalu bimali, na hapo mjini lazima apatikane tajiri ambaye si bakhili na mali zake. Wa faqirun la yabiu akhiratahu bidunya, na hapo mjini lazima apatikane fukara ambaye hauzi akhira yake kwa sababu ya kutaka dunia. Fa idha lam ya'mal alalimu biilmi, Ikiwa huyo mwanachuoni alokuwa mjini hatoitumia ilmu yake hapo mjini kuwatoa watu katika kiza, akatumia ilmu yake mwenyewe kwa mwenyewe au asiitumie, istakbara aljahilu an yataallam, na yule mjinga husema na mimi pia sitaki tena kusoma. Wa idha bakhila alghaniyu bimalihi, na akiwa bakhili tajiri na mali yake, baa alfaqiru akhiratahu bidunya, fukara naye huamua kuiuza dini yake kwa sababu ya kutafuta dunia. Akasema potelea mbali huyo Mungu tutajua na huko huko, lakini nihakikishe na mimi nime make it katika ulimwengu huu. Sasa kila mmoja ana responsibility juu ya bega lake. Mwanachuoni ana jukumu lake, na tajiri ana jukumu lake, na fukara ana jukumu lake, na mjinga ana jukumu lake. Kila mmoja acheze nambari yake aliyopangiwa ili kupeleka mbele Uislamu. Neema hizo Mwenyezi Mungu ametupa, thumma latusalunna yawma idhin anin nar, na neema hizo Mwenyezi Mungu atakwenda kukuulizeni wewe mwanachuoni ambaye umma unaharibika, ikawa hujitolei kwa ajili ya kuwatoa watu katika kiza. Alulama, wanachuoni, warathatul anbiya, alaikum bil ulamai falaula alulamau lakana nnasu kalbahaim, jilazimisheni kuwafuata wanachuoni, muwe karibu nao, kwani kama si wao watu wangekuwa kama wanyama, hawajui halali wala haram. Sasa leo ukiwa wewe huitumii elimu yako, basi wewe jukumu lako ni kubwa. Walalimu biilmihi lam ya'malan mu'azzabun min qabli ubadi alwathan, mwanachuoni kama hajaitumia elimu yake kuwatoa wenzake katika kiza, kuwapeleka katika nuru, na kuadhibiwa vikali. Na tajiri alokuwa bakhili haitumii mali yake katika mambo hayo hayo ya kupeleka mbele ya Uislamu. Maana kuna watu mabakhili kupita kiasi, watu husema kama jiwe kupita jiwe, kwa sababu tunayadhulumu mawe. Fahiya kalhijarati au ashaddu qaswa. Mwenyezi Mungu kasifu mawe kwamba hupasuka yakatoa maji, mengine hudondoka jiwe peke yake. Kumbe mnafikiria ni mmomonyoko wa udongo, linamuogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na minha lama yahbitu min khashyati llah, mawe ni zaidi. Lakini mtu akawa ana mamilioni ya pesa anayafanyia ubadhirifu, umma unateketea, waumini wanateketea, hatoi haki yake. Ama kweli hesabu yake mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni kubwa. Bakhili kama yule wa Iraq, mpaka sahani ya chakula anaionea ubakhili. Kapita mtu kutoka Iraq kwenda kumsalimia, alipofika akaichukua sahani akaiweka nyuma ya mgongo wake. Anaona huyu atakuja kuchangiana na mie katika chakula. Na yule bwana kwa sababu mlo anaupenda sana, akampa salamu ili amkaribishe. Akamwambia alaikum salam, pita nenda. Akamwambia laqad marartu ala ahli baitik, nimepita pale nyumbani kwako nikamuona mkeo. Yule tajiri anasema kadhalika kana tariquk, usiniambie bwana njia yako ndo ilikuwa hiyo hiyo, umepita tu huku kusudia, nenda zako. Akamwambia zaujatuka hubla, mkeo alikuwa na mimba. Akamwambia basi satanjibu yauman, siku moja tazaa, mwenye mimba lazima tazaa, nenda zako. Nakwambia laqad anjabat, keshazaa. Akamwambia lazima azae mwenye mimba. Hiyo ndo anasema wallailu mahma tala fala budda min tulu'i alfajr. Kwani mimba itakaa miaka mingapi? Atazaa. Yule bwana anaona hakaribishwi, akaongeza wengine, waladaini, amezaa watoto wawili, pacha amezaa. Yule bwana akaona sasa hii too much, yote haya nataka nimwambie karibu. Akamwambia basi kadhalika kana ummuha, hata mama yake aliwahi kuzaa watoto wawili, nenda zako. Akamwambia mata ahaduhuma, mmoja wao kafa, basi hao watoto wawili. Bwana anasema huyu bwana bado tu. Akamwambia lam takun tastati an turdi alithnaini, mama yao hakuweza, asingeweza kuwanyonyesha wote wawili, bora mmoja alivyokufa, nenda zako. Akamwambia bwana wa mata al-akhar, na hata wa pili pia kafa, wote wamekufa. Wewe unasema Lam takun litasbir ba'da firaqi akhiha, alikuwa anaona huzuni ya ndugu yake, ndio maana amemfuata huko huko. Nenda zako. Wote huo bakhili tu wa sahani tu, mwambie mwenzako njoo ule. Mwisho anamwambia wamatatil na mama pia kashafariki, maana mkeo kafa. Yule katoa sauti hazanan ala waladaiha, kahuzunika sana kwa watoto wake, ndo akafa. Kachukua sahani akaingia ndani. Wapo watu hawa hapa mjini Dar es Salaam, kama hawapo hawafai katika jamii. Bali mmoja alimwacha huru mtumwa wake kwa sababu ya sahani ya chakula. Kamwambia mtumwa wake, hati taam wa aghliq albab, leta chakula alafu funga mlango. Maana akishaletwa chakula funge mlango, hakupiti mtu. Na yule mtumwa wake alikuwa naye anapenda chakula, akamwambia ya sayyidi, hadha khata, umekosea, ulikuwa useme aghliq albab hati taam, sema funga mlango kwanza alafu lete chakula. Anajua ukifungwa kitabakia huko kwa chakula yeye. Yule kamwambia anta hurrun liwajhi llah, kuanzia leo si mtumwa tena, nenda zako, uko free. Akamuuliza kwa nini? Akamwambia liilmika azaimi lumur, kwa sababu unajua mambo makubwa makubwa, hunifai tena. Wote huu ni ubakhili. Na leo tusingedhurika Waislamu ila ni kwa sababu ya ubakhili wa matajiri na ubakhili wa wanachuoni kutoa elimu zao. Na kila anapokufa mwanachuoni pengo lake haliwezi kuzibwa na mtu yoyote mwingine. Na hapa ulimwenguni, hasa hapa Dar es Salaam, walikuwepo wanachuoni wengi. Leo kila anayeondoka hatumuoni anayeweza kufit akaziba pengo lake lile. Na matajiri waliokuwepo, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anajua wanayoyafanya, na umma wa Kiislamu peke yake, illa man rahima Allah, wanaojitahidi kujikusuru katika kupeleka mbele risala hii ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mwisho, elimu kwa watoto imekuwa Waislamu ndio watu wa mwisho kila mahali, kana kwamba umma huu haukushushiwa Qur'ani ya mwanzo ilikuwa inasema iqra bismi rabbika alladhi khalaq. Ikhwata al-iman, mwisho kabisa nasema jambo tulilolikosa kabisa kabisa ni akhlaq na tabia njema. Innama al-umamu al-akhlaqu ma baqiyat fa in humu dhahabat akhlaquhum dhahabu, hakika watu wote wanatizamwa kwa akhlaqi zao, kama hazipo akhlaq wale watu nao hawapo vile vile. Leo msiba mkubwa tuliokuwa nao ni msiba wa tabia na akhlaq. Ukiuliza watu waliokuwa na tabia chafu kuliko wote, utatuona tuko mstari wa mbele. Na mtume wetu aliposifiwa hakuambiwa wa innaka la ala malin kathir au innaka wa innaka la ala khuluqin adhim. Tabia ndo kitu alichokuja nacho Muhammad kama unwani yake. Namalizia kwa beti hizi alizozisema tena Ahmad Shauqi Beki aliposema ulida alhuda falkainatu diyau wa famu zamani tabassumun wa thanau falarshu yazhu walhadiratu tazdahi walmuntaha wasidratu alasmau ya khayra man jaa alwujuda tahiyatan min mursalina ila alhuda bika jau bika bashara Allahu as-samaa fazuyinat وتعطرت مسكا بك العذراء فإذا خطبت فللمنابر هزة تعر الندية وللقلوب بكاء وإذا رحمت فأنت أم أو أب هذان في الدنيا هما الرحماء وإذا سخوت بلغت بالجود المدى وفعلت ما لا تفعل الأنواء وإذا غضبت فإنما هي غضبة في الحق لا ضغن ولا شحناء يا من له عز الشفاعة وحده وهو المنزه ما له شفعاء عرش القيامة أنت تحت لوائه والحوض أنت حياله السقاء ولو أن إنسانا تخير ملة ما اختار إلا دينك الفقراء المصلحون أصابع جمعت يدا هي أنت بل أنت اليد البيضاء صلى عليك الله يا رسول الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Naona uwanja umetulia kweli kweli, watu watafakari nini cha kufanya. Sidhani tena kama kutakuwa na kilio hapa.
طوبى من صلى على الحبيب سيدنا Muhammad.
Kila kheri. Umezungumza kwa muda mfupi sana, sisi tulikupa Tupate.